Naam, swadakta mpenzi mtazamaji, kwa kuenzi runinga ya KBC Channel 1, ni matumaini yangu kwamba mzima na ubuheri wa afya popote pale ulipo, ikiwa leo ni tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2024, nikukaribishe tu katika kipindi cha Mambo Bayana ambapo tunakujia kupitia runinga yako ya KBC Channel 1, vile vile tukiwa hapa mjini Mombasa, ambapo hii leo tunaye mgeni katika eneo hili ambaye ni Mheshimiwa Mama Seneta Miraj Abdillahi almaarufu Mama Haki, ambaye tunaye hapa. Tuna furaha sana kwa kuweza kuungana naye siku ya leo, ambapo tu moja kwa moja niweze kumkaribisha katika eneo hili na kushukuru tu kwa kuweza kufika hapa siku ya leo. Karibu sana Mheshimiwa Seneta Miraj Abdillahi, na uweze tu kuelezea mtazamaji wewe ni nani na safari yako ya uongozi ilianzia wapi hadi kufikia siku ya leo.
Asante dadangu, na nimshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na televisheni ya KBC tunayoienzi kwa kuweza kunipa fursa hii na kunialika katika kikao kama hiki ili niweze na mimi kutoa mawili matatu kuzungumza na jamii yetu kwa yale yanayoendelea katika jamii na kisiasa na kimaendeleo. Kwa hakika Miraji Abdillahi ni mke wa mtu, ni mtoto na ni mzazi wa watoto wa kike wanne, na ni dada kwa ndugu zake wa kike na ni dada mkubwa pia kwa ndugu zake wa kiume. Kwa hakika mimi siwezi kusema ni mwanasiasa shupavu, lakini najua ni kiongozi ambaye nimepania kutendea haki kama jina langu la kiuongozi linavyoashiria, Mama Haki. Na haki ya kwanza niliyoitenda ni kwa kuanzisha Mtoto Asome Initiative ambayo imeweza kufadhili watoto 40 katika waliomaliza shule ya msingi ambao tunaenda nao kwa muda wa miaka 4 hadi wamalize kidato cha 4.
Naam.
Kwa hivyo haki ya kwanza inayoashiriwa katika jina la Mama Haki ni kuhakikisha haki ya mtoto yoyote yule ameweza kuafikia malengo yake ya kielimu.
Naam. Naam.
Ndiposa pale bungeni katika masuala yangu ya utungaji wa sheria nimeweza kupeleka mswada unaoitwa Care and Protection of Child Parents ili kuweza kuwapa fursa ya pili watoto wote wa kike na wa kiume waweze kurudi shule, hususan wale ambao wametungwa mimba za mapema waweze kurudi shule. Na wale watoto katika mswada ule mapendekezo yake ni kwamba wale watoto wachanga waweze kujengewa katika gatuzi zetu 47 mahali ambapo wale watoto watapata malezi mazuri, kwa sababu maono na malengo ya mswada kama ule ni kwamba tunaishi katika mviringo wa umaskini kwa sababu tuko katika jamii ambayo mtoto ameruhusiwa kulea mtoto, ambapo yeye mwenyewe hajaweza kukuzwa katika yale maadili na ule utaratibu ambao unaostahiki. Kwa hivyo nikaona ni vyema tuweze kuwasaidia hawa watoto ambao katika mazingira tofauti bila ya kurudi shule ni wapambanaji ambao wanafaulu katika nyanja nyingi. Nikaona itakuwa bora zaidi ikiwa tutawapa fursa ya pili waweze kurudi shule ili waweze kupambana katika nguvu zao, wawe na elimu inayostahiki katika mipangilio ya kijamii yetu.
Sadakta sana mheshimiwa, labda umekuwa ukipigania haki za watoto wa kike na umepewa hili jina la Mama Haki. Ni kitu gani ambacho kilikupelekea wewe kuanza kufikiria katika nyanja ile, labda niweze kusaidia mtoto wa kike, labda ni kitu ambacho wewe mwenyewe umeweza kukipitia ama ni kitu gani kimekuvutia kule?
Kwa hakika kwa ujumla si masuala ya mtoto wa kike peke yake, ukisikiza mswada wangu ni kupigania kupata haki kwa watoto wote wa kike na wa kiume ambao bado wanahitaji mahitaji fulani. Na kilichonisukuma ni kwamba wakati niko darasa la 4 pale Bondeni Girls Primary School, kuna mwalimu wangu mmoja tu aliamka akasema, we nawe mbona unakaa kama Wangari Maathai? So kwa wakati ule mimi nililichukulia lile ni kama jambo dogo, lakini hakika kila nilipokuwa naendelea kukua katika wanaharakati wangu nilijikuta tu kama mtetezi katika masuala ya kijamii. Na nilianza tangu niko shule, hata nadhani nikiwa Coast Girls High School niliweza kupawa suspension kwa sababu kuna mambo ambayo yaliendelea nikaona sio ya sawa, so nikajitosa katika utetezi na kuzungumza kwa misimamo mikali. Ndiposa hatimaye nilipokuwa katika ndoa yangu ya kwanza, kuna mambo ambayo niliyapitia kama mtoto wa kike, na nikaona ikiwa mimi ambaye najielewa naweza kuyapitia haya, wale ambao wako ndani ambao hawakuwa exposed katika maisha ni yapi ambao wanayapitia.
Basi nikajiona tayari mimi nimekuwa mwanaharakati shupavu, nikawa sikosi vikao vya machifu, zile chifu baraza, nikashirikiana na wenzangu tukafungua kikundi cha kwanza tukiwa tunaishi pale Pakistani, na hatimaye mwaka wa 2013 nikajitosa ulingoni nikiwa na miaka 21 kama mgombea wa kiti cha wadi ya Tononoka Bondeni. Sikufaulu kabisa nikiwa na miaka 21. Na nakumbuka katika harakati zangu niliweza kujiunga na chama cha ambaye sasa ni waziri mkuu Musalia Mudavadi kikiitwa UDF. Na nikakuza ndoto zangu mpaka leo kufika hapa muongo mmoja baadaye, chama cha UDA kupitia rais na kinara wa chama chetu nikaweza kuteuliwa kama seneta maalum, na wananchi wenyewe na watu wa Mombasa wataweza kuniweka katika mizani waone kwamba je, kile nilichokuwa nakitafuta ndicho ninachokifanya au la.
Hongera sana kwa nafasi hiyo pia. Labda wewe ni mtoto wa kike na umesema hapa bayana kwamba wewe ni mama na wewe ni dada na wewe pia ni mke wa mtu. Labda katika jamii yetu hii haswa ya Kiislamu umewezaje kujitokeza, yani umewezaje kujizatiti hadi kuweza kufika eneo hilo, na pia wanawake wana nafasi gani katika uongozi? Maanake kuna wengi ambao wanaogopa, wanasema mimi siwezi kufanya kitu kama hichi. Je, wana nafasi gani wanawake?
Tunapozungumzia nafasi za uongozi, mara moja akili zetu zinakwenda katika uongozi labda wa taasisi fulani, lakini mwanamke ni kiongozi asili kutokamana na maumbile yake, kwa sababu ukiangalia setup ya African community utaona kwamba mwanamke ni kiongozi anapozaliwa tu. Kuna matarajio mingi kwa mtoto wa kike, kuanzia anapokuwa mpaka anapooleka mpaka anavyolinda nyumba, kwa sababu mwanamume anapooa huambiwa amepata jiko, lakini mwanamke anapoolewa anaambiwa nenda katunze boma lako. Hii ni kuashiria ya kwamba sisi ni viongozi kuanzia kwenye asili yetu ya uzazi wetu. Yaani unapozaliwa na jinsia ya kike, wewe wajua wazi ni kiongozi. Na huu uongozi ambao sasa tunauangalia katika tasnia za kitaasisi kama za kisiasa, za pale kazini unapofanya, ni kwamba mtoto wa kike ana huruma. Mtoto wa kike anajua kutafiti, akajua tatizo liko wapi. Kwa hivyo mtoto wa kike ni mwepesi katika kuleta suluhu katika tatizo lolote. Na nitakupa mfano mmoja. Mwangalie mtoto wa kike ambaye amepata mimba ya mapema akiwa nyumbani. Mtoto yule wa kike hujizatiti na akaificha ile mimba, na inapokuja kutokea yale matusi anayopewa anaweza kuyahimili, na baadaye anamkuza yule mtoto na anakuwa mtoto mzuri katika jamii. Samahani kama watu wataona nimetumia mfano ambao sio mzuri, lakini watoto wa kike ambao wanapata mimba za mapema wanakuwa wanakatizwa tamaa katika maisha yao. Sasa yule mtoto wa kike mpaka kuenuka, kusimama na kufaulu yeye na yule mtoto ambaye amemzaa, hiyo ni ishara ya uongozi ambao ni natural kutoka katika uzazi wetu, katika asili yetu ya uke wetu. Pili, nitapeana mfano wa mtoto wa kike ambaye amekuwa anatarajiwa aolewe, wakati yule wa kiume anapewa fursa ya kusoma, ya kujikuza katika ile tasnia anayoitaka. Lakini mara nyingi mtoto wa kike huchaguliwa. Amesoma, amechagua labda anataka kuwa daktari, anaambiwa la, wewe huwezi kuwa daktari, unakuwa wakili. Lakini mtoto yule wa kike hata pale ambapo anapolazimishwa kwenda kukua, anachanua na anakuwa bora kuliko pale ambako yeye mwenyewe alikuwa anataka. Hiyo ni ishara tosha ya uvumilivu, ustahimilivu na ukakamavu ambayo mtoto wa kike anao katika jamii yetu. Kwa hivyo mimi rai yangu na ushauri na saha kwa mtoto yoyote ambaye amezaliwa wa kike, mwanzo ajifakhiri kwa sababu amezaliwa katika jinsia ambayo haina mfano wake, jinsia ambayo inaweza kubeba mimba miezi 9, ikahimili mapigo na dhoruba za ukali wakati anapokwenda leba kujifungua. Si jambo dogo, ni jambo zito la kupeana uzazi, kutoa uhai kwako, kuugawanya ukawa uhai mara mbili kwa mtoto, maisha.
Ukampatia mtu maisha. Naam.
Kwa hivyo sisi tujifahiri, hata kama labda wewe sio chifu, sio nani, lakini wewe kuwa mwanamke ni Fahari kubwa ambayo wafaa ujifahiri nayo.
Naam. Naam, na hivi sasa wewe uko katika uongozi na katika cheo kile ambacho unacho ama zile ambazo zilipita, labda mwanamke na mwanamume wanapewa nafasi moja katika uongozi ama ni taasubi inaingia pale ama inakuwa vipi?
Taasubi ziko kwa sababu sisi ni Waafrika na inajulikana kwamba nafasi ya mtoto wa kike ni jikoni, lakini kwa muda umeweza kuonesha kwamba ni taasubi tu, lakini ni kinyume sana na vile ambavyo mambo yako.
Naam.
Kwa hakika si rahisi kwa mtoto wa kike kuingia katika siasa na kufaulu. Unahitaji nguvu mara 10 ya zile mtoto wa kiume anazotumia, kwa sababu mwanzo mtoto wa kike akijitangaza tu kujitosa katika ulingo huu, utaulizwa ukiwa na mume ni shida, ukiwa hauna mume ni shida, ukiachwa ni shida, ukiachika ni shida. Nadhani wanielewa hizi semi ninazozitumia. Uko kwenye ndoa, mwanamume amekuacha, lakini kama wewe ni mwanasiasa, makosa yote atakuwa ni kwa mwanamke.
Jamii yetu, naam. Kweli.
Yaani makosa yote, vile vipimo ambavyo vinatumika kuqualify kiongozi wa kiume sio vipimo sawia ambavyo vinatumika ku qualify mtoto wa kike.
Analimbikiziwa mwanamke. Naam.
Yaani sisi tumewekewa vikwazo vingi sana, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu twajaribu, si rahisi. Kuna wakati unatamani tu kujirusha mwenyewe, unataka kuanguka nayo.
Naam.
Ukitaka kuanguka nayo unaambiwa mwangalieni mke wa fulani yule afanya nini. Lakini roho ni mgeni jamani. Na sisi kama tuliojitosa, kama mimi sasa nina umri wa miaka 33, kuna mingi ambayo sijafanya katika maisha yangu, na nishaji commit kwamba nataka kuwa kiongozi, nataka kusaidia jamii. Je, una balance vipi maisha yako katika maisha yako ambayo wewe unafurahia na maisha ambayo unatarajiwa wewe kuonekana nayo kikazi, kwa sababu inasemekana kiongozi ni kioo cha jamii. So kuna mambo mengine ambayo labda unaweza teteleka kutaka kuyafanya, na kuna vile jamii inavyotaka kukuona uwe upo. So tunazo changamoto haswa wanawake vijana ambao tumeingia katika ulingo wa kisiasa. Watu samehe, sababu sisi ni wanadamu na ukamilifu wetu ni mapungufu yetu. Kuna muda saa nyingine tunaonekana labda tunajitokeza kwa mavazi ambayo sio, na hayo si kisiasa. Hayo ni masuala ya imani yetu ya dini. Tunaomba tusamahani kwa sababu kuna kama michezo inakuja sasa ya East Africa, na mimi nacheza mchezo wa basketball.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mavazi nitakayovaa na nitakuwa nacheza katika mji huu huu.
Lazima uwe na uhalisia wa mchezo ule na uwe pia kila kitengo kiwe na jambo lake, uwe umevaa kulingana na kile kitengo na kuelewa kabisa.
So tunajaribu, na hino mimi sitaki ikiwe ni kikwazo kwa watoto wa Kiislamu wa kike, mwanzo wa Kiswahili,
Naam. Naam.
kujiregesha nyuma kwa sababu watakuwa judged.
Naam.
Mwenyezi Mungu anatuambia kullu amalu binniyat. Kama wewe umevaa nguo ile kutaka kujiexpose mwili wako, yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe yuwajua kwamba huyu amevaa kwa ajili hii.
Naam. Hivi sasa mheshimiwa, uko katika kiti ambacho kiko katika serikali tawala ya UDA. Labda huu mgogoro ambao unaonekana kuwa katika vichwa vya habari hivi sasa na kwamba kimekuwa ni kiti cha naibu wa rais kimesemekana kuwa na mikosi katika miaka mingi. Je, wewe kama mheshimiwa hivi sasa unalizungumziaje hili? Je, unaona ni wakati sahihi wa mjadala kama huu wa kumbandua rais katika mamlaka ni sawa wakati ambapo Wakenya wanapitia hali ngumu ya maisha? Je, unazungumziaje kuhusu jambo hili mheshimiwa?
Kwanza nataka wapenzi watazamaji wafahamu ya kwamba tuko katika vyeo hii kwa sababu ya katiba ya Kenya ya mwaka 2010 ndio imeweza kutupa fursa ya kukaa katika viti hivi. Na fursa hii kwanza tumepewa na wananchi baada ya katiba. Maana katiba inasema haki na nguvu zote za kikatiba za taifa la Kenya ziko kwa wananchi. Sasa sisi tuko katika viti hivi kwa sababu wananchi wale walichukua majukumu yale wakatutwika sisi ili tuweze kuwawakilisha katika majumba yale ambayo tunakaa. Mimi nakaa katika jumba la seneti. So inapotokea katika katiba kusema kwamba urais ni nembo ya umoja wa taifa, alafu wale ambao tumechaguliwa kuweza kuleta ule umoja katika taifa letu, tunaanza kujibagua kimisingi ya tabaka, Kimisingi ya dini, kimisingi ya ukabila, basi itakuwa tunaivunja sheria ya ile ile katiba ambayo imetupa sisi mamlaka ya kuwawakilisha wananchi wa Kenya. Na ningependa wananchi wa Kenya wajue kwamba katika katiba ya mwaka wa 2010 ziko sheria na utaratibu wa ikiwa mtu hakujukumika, katiba itamjukumisha vipi? Na katika kumjukumisha kwake kuna mbinu na njia na utaratibu ambao umewekwa katika katiba yetu ya Kenya. Sasa katiba ile inasema kunapopelekwa mswada na idadi fulani ya watu kule katika nyumba ya kitaifa ambao sisi seneti hatuwezi kuanzisha mchakato kama ule, watu wa National Assembly walifanya pati yao. Na ilipokuja kwetu, nataka mwanzo nisafishe hewa ya kwamba sijui kulikuwa na ulaghai, kulikuwa na hongo. Sisi tulikuwa seneti tunakaa kama majaji, tunasikiza ile kesi iliyoletwa, ndiposa yule Mutuse ambaye alikuwa mjumbe ambaye aliupendekeza ule mswada wa kumwondosha mamlakani aliyekuwa naibu wa rais alisimama kizimbani kwanza kueleza kesi, anamshtaki nini, kwa nini tunataka kumtoa naibu wa rais. So sisi tukasikiza upande wao. Ulipofika wakati wa naibu wa rais, maradhi hayabishi hodi, maradhi ni kama mgeni, yanakuja wakati wowote. Hakuweza kujitetea kama walivyojenga hoja yao wale waliomshtaki. Lakini sisi katika bunge la seneti ama mabunge yote ya Kenya kuna mikakati ambayo kabla uje mbele yetu kuna makaratasi ambayo unaleta. Kama mulisikiza siku ya kwanza wakati spika anatoa maagizo, alipeana tarehe ya wao kuja kuleta majibu ya malalamishi ambayo ya mashtaka ambayo walikuwa wameshtakiwa. So hata bila naibu wa rais, aliyekuwa naibu wa rais kufika katika bunge la seneti, sisi tayari tulikuwa tunayo mashtaka, nini, majibu ya yale mashtaka aliyokuwa ameshtakiwa. So kuondoka kwake haikumaanisha kwamba ati tulivunja sheria, tulimhukumu pasi na kumsikiza upande wake. Upande wake tulikuwa nao, na hata kwa ushahidi, mkitaka ithibati, muangalie Facebook yangu, muangalie social media zangu, mtaona yale madaftari ambayo tulipokea kutoka kwa seneti. Pili, baada ya kusikiza mashtaka, yalikuwa mashtaka 11 na bunge la seneti katika uzito wa mashtaka yale, kwa sababu kulisemekana kuna masuala ya money laundering, lakini kama mlikuwa mwafuatilia mungeona kwamba Mutuse hakuwa na ithibati ya kuthibitisha mambo kama yale. Lakini katika suala la kunyang'anya urathi wa ndugu yake, kuwanyang'anya urathi wajane wa ndugu yake na wale watoto wake ambao wamewawacha, hadi kufikia kwamba watoto wake yeye ndio wasimamizi wa rasilimali.
Na tukwamie hapo mama mheshimiwa, labda tu nikuulize, umesema kwamba umeweza kuwasilisha miswada bungeni ya kusaidia ama kupeana haki kwa mtoto wa kike na vile vile mtoto wa kiume. Je, ni miradi gani ambayo unaona itaidhinishwa na ambayo tayari imeidhinishwa na imesaidia vipi katika jamii kufikia sasa?
Mimi nimependekeza miswada mitatu. Mmoja ni wa kurekebisha labor laws. Wa pili ni huo wa care and protection ambao nashukuru Mwenyezi Mungu bunge la seneti uliupitisha na sasa uko katika bunge la kitaifa ili kupata makubaliano ili rais ndio aende kutia sahihi. Watatu ni wa kuweka hall, inaitwa County Hall of Fame. Yani ni zitakuwa kumbi za kusherekea vijana kina mama ambao wamejishughulisha katika mambo tofauti tofauti ya kijamii. Lakini kupitia wakfu wangu tangu nichaguliwe, maana sisi kama maseneta hatuna mfuko ambao tunapewa na serikali wa kufanya maendeleo, lakini kupitia kile kidogo changu niliweza kutengeza kitu kinaitwa wakfu wa Mama Haki, na kupitia wakfu wa Mama Haki ndo nimeweza kufadhili watoto 40 ambao wako kidato cha pili awamu ya kwanza na awamu ya pili wako kidato cha kwanza, na hawa watoto tunatembea nao kwa safari ya miaka 4, na inshallah ikiwa Mwenyezi Mungu atanijalia na kama wao watakuwa wamefaulu, basi nahakikisha kwamba tutakwenda nao hadi wamalize masomo yao ya university.
Kufanya hayo yote mheshimiwa, labda una azma ya kuwania kiti gani katika siasa zinazokuja ama ulingo huu?
Mambo nkangaja huenda yakaja, kwa hivyo tusikiakimbilie sana, lakini inshallah mimi nitajitosa kusimama, nitasimama.
Lakini nawaambia wanaonipenda watulie kidogo, nitawapa mwelekeo inshallah.
Vizuri sana. Labda ni changamoto gani ambazo unapitia katika uongozi? Lazima kuna vitu ambavyo kidogo ni vikwazo kwako. Utuelezee tu kwa kifupi changamoto ambazo unazipitia.
Changamoto kubwa ambayo ninapitia mimi kama kiongozi wa kike ni kwamba kuna matarajio makubwa kutoka kwa wananchi. Yaani wanafurahi kila, na si matarajio hati ya kifedha. Wananchi kama sasa nimechelewa, nyumbani kwangu hakuna geti, hakuna nini, ni uwanja tu ukifika. So wageni wanakuja kuanzia asubuhi, mtu anakuambia, mheshimiwa, mimi nimekuja kukusalimia, nataka kujua masuala ya elimu, sasa tunafanya vipi? Yaani wananchi wanataka tu kuwa karibu yangu. Yaani wanasema tunafurahi mwanzo unavyozungumza, alafu kuna ile kejeli ya kwamba kama ulivyoniuliza, labda umefanya yapi, umependekeza yapi na yapi yamekuwa. Nataka kuambia watu wangu wa Mombasa, watu wangu wa Pwani ya kwamba sisi jukumu letu kwanza ni kuwakilisha yale ambayo tunajua yana matatizo kule kufanyiwa, kwa sababu we are not implementers, sisi we are just representatives. Ninapopeleka masuala ya ardhi ambayo nimeyapeleka, ninapopeleka masuala ya kufunguliwa kwa anga ya kiwanja cha kimataifa cha Mombasa, kwamba ndege za kimataifa ziweze kutua, langu mimi kwanza ni kuweza kuiwasilisha ile hoja ili ijulikane sisi kama wapwani, sisi kama watu wa Mombasa tunahitaji anga yetu ifunguliwe kikamilifu ili ndege kama Qatar Airways, Turkish Airways zinapoweza kutua, ni kumaanisha uti wa mgongo wa biashara ya utalii utaweza kufufua zile ajira nyingi ambazo zilikuwa zimefungika. Ushaniona? Na mimi kama naibu wa mwenyekiti wa kamati ya ICT hapa jirani ambako tuko Swahili Port, nimeweza kuleta kompyuta 50 na tuna mipango ya kuongeza kompyuta 50. Kule Mikindani kuna kikundi cha kijamii kinaitwa Majestic, wameweza kuandika barua. Hata juzi tulikuwa na katibu mkuu wa Wizara ya Habari na Mawasiliano, na tumekubaliana kwamba zitakuja. Dadangu, tukubaliane tukatae, tuko na siku 90 za kukaa na watoto nyumbani. Kama unavyojua shule zimefungwa. Hawa watoto wetu sio wa kike peke yake, hata wa kiume. Tunawezaje kuwa engage katika activities tofauti tofauti ili waweze kumakinika katika mabongo yao, wasijihusishe katika vikundi vya uhalifu ambavyo vimeibuka hapa Mombasa. Tuwahimili wasiweze kwenda kujihusisha wakapata mimba za mapema. Juzi nikiwa Mikindani nimeweza kupeana viatu 300 ili watoto wa chini ya miaka 16 waweze kucheza kabumbu. Hii ni kuashiria ya kwamba tuna malengo marefu na jamii yetu.
Shukran sana.
Heri tuzibe ufa kuliko kujenga ukuta.
Kuliko kujenga ukuta. Naam, shukran sana kwa kuweza kufika hapa na kupatia mawili matatu na mengi na kupatia moyo pia mtazamaji, haswa mwanamke pale katika runinga yetu. Mtazamaji, hivi sasa tunafikia kikomo. Tumekuwa naye seneta mteule Miraji Abdullahi ambaye ni mama haki, ambaye anajulikana katika kupigania haki za wengi, na vile vile tumeweza kujifunza mingi na tumejifunza mengi mtazamaji, kwamba mtoto akinyilia paja usimkate, bali ulisafishe na uweze kuenuka tena, ambapo ni fursa ambayo hivi tumepewa wanawake wengi katika jamii kama alivyosema Mama Haki. Basi kufikia hapa tunafikia kikomo cha kipindi chetu siku ya leo. Hadi wiki ijayo mtazamaji, na kutakia utazamaji mwema. Jina langu ni Fahima Ramadhan. Kwaheri.